Msururu wa pili wa janga la korona barani Ulaya unatishia kuhujumu ufanisi ambao umeafikiwa na wauzaji maua ng'ambo. Afisa mkuu mtendaji wa muungano wa wadau wa kilimo cha maua na mboga za uuzaji ng'ambo, Ojepat Okisegere, amesema kandarasi baina ya wauzaji maua humu nchini na waagizaji wa Ulaya zimepungua pakubwa kutokana na wasiwasi kuhusu soko na kupungua kwa huduma katika masoko ya maua barani Ulaya.
Sekta ya ukuzaji maua inaendelea kujinusuru baada ya kuathiriwa na mikakati ya kukabili ugonjwa wa COVID-19, huku nchi mbalimbali zikiweka vikwazo vya uchukuzi wa bahari, angani na hata wa nchi kavu. Licha ya masoko makuu kulegeza vikwazo hivyo vya uchukuzi katika kipindi cha miezi 3 iliyopita, msururu wa pili wa virusi hivyo ulioshuhudiwa katika baadhi ya mataifa unatishia kutatiza sekta hiyo. Haya yanajiri huku baadhi ya kandarasi baina ya wauzaji wa humu nchini na wanunuzi wa kimataifa zikiwa bado hazijatolewa upya.
Many importers are not really very keen in signing the contracts because the situation is still very fluid. You can commit volumes, and with the second wave in Europe, people are very shy to commit.
Ili kuwaokoa wauzaji bidhaa hiyo ng'ambo, muungano wa ukuzaji maua hapa nchini umeafikia kiwango maalum cha shehena za ndege na shirika la ndege la Kenya. Katika makubaliano hayo, serikali kupitia mpango wa ufufuzi wa uchumi itatoa kati ya kiwango cha shilingi 214 kwa kilo moja ya zao hilo.
Exporter can cover the 1.5 as the government through the stimulus package covers $1 for a while, and that will be able to give us competitive pricing in terms of the market. It will also be able to give us access to more markets.
Kiwango cha maua yanayouzwa ng'ambo kimepungua baada ya baadhi ya wakulima kupunguza kiwango cha ukuzaji kutokana na wasiwasi uliokumba baadhi ya maeneo ya uuzaji bidhaa hiyo.
Exported horticulture products for us has remained beans, green beans, which we call Kenyan beans. Then we have peas, and then for fruits, avocado have remained the topmost. And then for flowers, of course, we have remained the predominant supplier.
Muungano huo umehimiza serikali kuharakisha kusambaza shilingi bilioni 1.5 za kufufua uchumi na kupunguza ushuru ili kuimarisha sekta ya kilimo cha maua.